Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa marudiano kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Club Africain ya huko Tunisia. Kwa upande wa kocha Nabi, kuna staili ambayo anataka kwenda kuitumia kuelekea mchezo huo, lakini pia kubwa ni kutokana na namna ambavyo anaonekana kwenda kufanya maamuzi magumu kwenye mchezo huo. Kwanza, kwenye mchezo huo wa marudiano, kwa upande wa kocha Nabi ataweza kufanya mabadiliko ya wachezaji wengi kwenye kikosi cha kwanza, na hii ni kwamba anasema kwamba anakwenda kujitetea kwa mara ya mwisho, anakwenda kutazama kile ambacho anaamini kwamba kitakwenda kumpa matokeo. Kuelekea mchezo huo wa Club Africain, kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi kwamba kuna wachezaji wakubwa ambao watakosekana kuanza kwenye kikosi cha kwanza, haswa pia kushindwa kumpa kile ambacho alikuwa anakitarajia, na namna ambavyo kikosi kitakavyokuwa ni kwamba Juma Shaban huenda pia tusimuone kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia Aziz Ki tunaweza tusimuone kwenye kikosi cha kwanza, pamoja na Bernard Morrison tusimuone kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni kutokana na namna ambavyo anaamini kwamba wachezaji wengine watakwenda kumpa matokeo. Je, ni wachezaji gani ambao wanaonekana kuingia moja kwa moja kwenye kikosi kipya hiki ambacho kwa upande wa kocha Nabi anaamini kwamba maamuzi magumu yatakwenda kumpa matokeo? Baada ya lawama nyingi, golini atakuwa kama kawaida Djigui Diarra. Kwenye michezo yote ameonyesha ubora wake na umahiri wake, lakini pia kwenye upande wa beki ya kulia maamuzi magumu ambayo atakwenda kuyafanya kocha Nabi ni kumtoa moja kwa moja Juma Shabani kwenye eneo hilo na kumweka Kibwana Shomari. Wakati huo pia beki nambari 3 atampa nafasi Joshua Malisa. Kwa hiyo hiyo uelewe kwamba Joshua Malisa ataanza pamoja na Kibwana, wakati huo pia Juma atakaa benchi. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi Bakari Nondo Mwamnyeto atarejeshwa huko Tunisia. Wengi wanasema kwamba anachomesha, lakini kwa upande wake atakwenda kumwamini moja kwa moja pamoja na beki Dickson Job kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo pia kwenye eneo la viungo niwaambie tu kwamba moja kwa moja tutakwenda kushuhudia Yannick Bangala akirudi kwenye eneo ambalo mara nyingi amekuwa alitumika msimu uliopita pamoja na Khalid Aucho kutokana na aina ya mfumo wa kocha Nabi ambao wanakuja nao. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji ataanza Fei Toto Feisal Salum Toto kwenye eneo ambalo mara nyingi tumekuwa tumuoni. Kwa hiyo maamuzi magumu hayo kwenye nafasi ya Aziz Ki, Fei Toto anarejeshwa. Wakati huo pia winga ya kulia itakuwa ni Jesus Duka Peli Moloko. Tunafahamu pia Jesus Moloko kwenye michezo ya karibuni alikuwa haanzi, lakini pia kocha Nabi anamrejesha. Wakati huo pia winga ya kushoto atakuwa ni Faridi Maliki Musa. Wakati huo pia mshambuliaji ni Fiston Kalala Mayele. Nirejee nikitaji kikosi alafu pia utoe maoni yako. Je, kwa kikosi hiki kutokana na maamuzi magumu ya kocha Nabi kitakwenda kutoboa huko Tunisia? Golini Djigui Diarra, nambari 2 Kibwana Shomari, 3 Joel Somalisa, nambari 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Dickson Job, nambari 6 Yannick Bangala, nambari 7 Jesus Moloko, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Feisal Salum Toto, 11 Faridi Maliki Musa. Kwa kikosi hicho unadhani Yanga watakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hayo ni maamuzi magumu ya kocha Nabi.